Ya Wasamburu inafahamika kwa ufugaji, ila kile kisichofahamika na wengi ni kuwa majukumu ya kuwapeleka malishoni mbuzi na kondoo yametengewa watoto wa kike na kina mama,huku ng'ombe wakitakiwa kupelekwa malishoni na wanarika maarufu warani. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu ni kwa nini jamii hiyo imebainisha majukumu hayo kwa msingi huo.
Ndio uhalisia utakaokumbana nao katika jamii ya wafugaji wa Samburu. Utawapata watoto wa kike wakishirikishwa katika malisho ya mbuzi na kondoo. Kulingana na jamii hii, majukumu ya kuwapeleka malishoni mbuzi na kondoo yametengewa watoto wa kike na akina mama. Kisa na maana,
Mara nyingi wale ambayo tunapenda kuweka kwa mbuzi ni wasichana, maana yeye anaanzia kujua mtoto ya mbuzi kusaliwa, akikamua mama yake mpaka anajua mama ya kila mbuzi, na hata ikipotea atatambua tu kusema kwamba ni ile familia ya hii mbuzi.
Tunapia watoto wasijana ashunge mbuzi na wamama. Mbuzi anaenda kukula nyasi hapa karibu, haendi mbali na
Nayo majukumu ya kuwachunga ng'ombe yametengewa wanarika maarufu warani na wazee.
kusudi sisi tunakuwa wapijana tunapea pande ya ng'ombe au warani au mzee, kwa sababu wakati ng'ombe anaenda mbali, yuko simba, yuko waisi ya pande zote. Kijana au mrani anaweza kinga kwa wale watu wanawezana naye nguvu.
Najua sisi tunatofautisha kabisa kijana kuchunga na msichana. Najua kijana naweza kinga hii ng'ombe yao. Saa ingine tunaweza tolewa maji yao, ng'ombe yao maji kwa chini ya ardhi kabisa. Kijana ndio na tunachunga ndio wakopi.
Vijana pia wanakuwa hivyo, na kwa zaidi wao wanachunga ng'ombe, maana wao ni ng'ombe wanaenda mbali, na pia vijana wakipata wanyama kama simba ama nyingine wanaweza kukinga, maana ana ujasiri. So na mara nyingi wanajua ng'ombe kuliko wasichana.
Na je, pana makosa kwa kina mama kushirikishwa katika kuwachunga ng'ombe?
Hakuna makosa mama kuchunga ng'ombe, kwa sababu hata hawa wanachunga. Kama wewe una kijana na una mrani, mama anachunga ng'ombe. Lakini kama uko na mrani na uko na wapijana, mama ashunge ng'ombe kwa sababu yeye tayari imeshunga wakati yeye yake, wakati yeye ilikuwa ngaibarta.
Ndio uhalisia wa aina yake unaoenziwa sana na jamii hii ya wafugaji. Ni mila ya wafugaji inayobainisha majukumu ya kila mmoja katika jamii ya wafugaji wa Samburu katika karne hii ya 21. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu.